Karibu katika channel ya Mjasiriamali Mbunifu. Leo nimekuja na mada muhimu sana ambayo nataka ujifunze ili uweze kupata mafanikio. Na nitaongelea nini? Nitaongelea juu ya saikolojia ya mafanikio na jinsi gani ya kuweza kujiandaa katika mafanikio ambayo unatakiwa au unataka kuyapata. Na ukumbuke kabisa kwamba mafanikio ni mchezo wa saikolojia. Ni lazima ujipange juu ya mafanikio ambayo unayataka kisaikolojia, si tu mtaji na mipango ile ambayo unapanga katika mafanikio ambayo unataka kuyapata. Jinsi gani? Endelea kufuatilia mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kujipanga kisaikolojia juu ya mafanikio ambayo unataka kuyapata katika maisha yako. Na kama ni mgeni ndo kwanza unatembelea chaneli hii, ndo mara yako ya kwanza, na kuomba fanya kitu kimoja. Katika mkono wako wa kulia chini kabisa hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo kwa maana kwamba ulike, ili tutakapokuwa tunaleta mada nyingine uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata mada zitakazokuwa zinafuata. Na ukishabonyeza hiyo subscribe, kuna kikengele kitatoka, kibonyeze hicho kengele, bonyeza juu yake, kinakuwa kama na masikio, bonyeza ili uwe unapata taarifa kila tunapotoa mada katika chaneli hii. Karibu sana. Na kama nilivyosema mwanzo, tuendelee kama nilivyosema mwanzo kwamba leo nataka tujifunze juu ya kujiandaa kisaikolojia juu ya mafanikio ambayo unakuwa unayataka. Watu wote ambao tunaona wamefanikiwa, mimi au hata wewe utakavyoanza kupiga hatua kuelekea mafanikio ya malengo yako uliyoyapanga, saikolojia hii ninayokwenda kuiongelea sasa hivi, kama tayari unatembea katika saikolojia hii, basi utakwenda kujiboresha zaidi na utaamini kwamba ni kweli kile ninachokisema ni sahihi na imethibitishwa. Mimi mwenyewe natembea katika njia hizo, na wewe unayenisikiliza, kama bado ulikuwa huna tabia hizi au huna ulikuwa hujajiandaa kisaikolojia juu ya mafanikio na malengo yako unayoyapanga kuelekea mafanikio yako, basi leo na video hii itakwenda kukubadilisha kwa kiwango kikubwa sana, na kuanzia sasa utajipanga na kujua ili uweze kufanikiwa unatakiwa kufikiria vipi juu ya mafanikio yako, kwa sababu unaweza ukawa na mtaji, unaweza ukawa na mipango mizuri, lakini kama saikolojia yako na jinsi unavyofikiria na jinsi unavyotizama mafanikio yako, ni vigumu sana kuweza kupata yale mafanikio au kuweza kufika pale ambapo unataka kufika. Na ndio maana watu wengi unakuta wanakwama kuweza kufika katika level au hatua zile ambazo walikuwa wametarajia au kupanga kufika. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuseti akili yako, kuweka katika akili yako juu ya mafanikio. Kama nilivyosema, mafanikio ni mchezo, it's a game. Kwa kama ni mchezo, ni lazima ujue ni jinsi gani ya kuucheza. Mafanikio ni kama mchezo mwingine wowote. Ili ufanikiwe ni lazima ujue jinsi gani ya kujiandaa na jinsi gani ya kutembea na jinsi gani ya kutenda ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo leo tutajifunza ili uweze kufanikiwa ni vitu gani vichache, ni vidogo sana, ni vitu vya kawaida sana, lakini ukividharau matokeo yake ni mabaya sana, na ukizingatia matokeo yake ni mazuri sana. Na penda usipende, ili ufanikiwe ni lazima ufuate haya ninayokwenda kuyaongelea sasa. Jambo la kwanza ambalo nitakuwa ulifahamu katika saikolojia na ulifanyie kazi kila siku. Hili natakiwa ulifanyie, natakiwa ulijue katika akili yako na ulifanyie kazi kila siku.
Jambo la kwanza ni lazima uzuie vishawishi vya kupoteza pesa kiholela. Watu wengi unakuta anatafuta pesa kwa jitihada, kwa nguvu, kwa akili kubwa, kwa njia nyingi, pengine nyingine hatarishi, hata za kusababisha pengine muda mwingine hata kupoteza maisha. Lakini ukija katika matumizi, unakuwa na matumizi mabovu. Unakuwa na, tunaposema matumizi mabovu ni nini? Unajua, katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ana mahitaji yaliyo muhimu ya kumfanya aishi. Kama una familia, kufanya familia iishi. Kama wewe mwenyewe kuna familia au wewe mwenyewe, ya kufanya uendelee kusurvive kila siku na kuweza kuendelea kuishi na kuonekana ni mtu katika jamii ambayo unaishi. Kwa hiyo sasa tunaposema kuzuia vishawishi vya kupoteza pesa kiholela, ni lazima ujifunze kuwa ni mambo gani ni ya muhimu katika maisha yako kwa wakati huo ulionao sasa hivi, ni ya muhimu kuwa nayo na ambayo siyo ya muhimu kuwa nayo. Kuna vitu vingine hata usiponunua haviwezi kuhatarisha kabisa maisha yako, wala huwezi kudhurika, wala huwezi, ila tu ni ile hamu na shauku pengine ya kutaka kuonekana vizuri, ya kutaka labda uonekane una hiki, ya kutaka uonekane umefanya kile, ya kutaka uonekane umefanya hiki, au ya kutaka tu uonekane ni wa tofauti. Watu waliofanikiwa katika level kubwa zaidi wanasema mafanikio sio kuonekana una mafanikio. Mafanikio sio kuonekana au kujionyesha kwamba una mafanikio, bali mafanikio ni kuonekana wa tofauti na kufanya vile ambavyo watu wengine hawavifanyi. Hiyo ndo level na njia nzuri ya kuweza kuyafikia mafanikio yako. Kwa hiyo acha tabia ya kutaka kujionyesha kwamba una kitu. Acha tabia ya kununua vitu ambavyo havina msingi, ambavyo hata usiponunua havitokudhuru, hutodhurika. Hiyo pesa itunze ili ije kusaidie katika mambo mengine ambayo ni ya msingi, ambayo katika malengo ambayo yatakusogeza hatua moja kwenda nyingine. Tunza pesa yako. Jifunze na jizoezeshe tabia ya kuifanya pesa yako ikae. Kuwa na mazoea ya kuifanya pesa yako ikae tu bila matumizi. Yaani ufanye kama umeisahau, kama huna kitu cha msingi cha kuifanyia, weka pesa yako itulie, ikae sehemu. Na ndio maana unakuta watu wengine anakwambia, mimi bwana siwezi kutunza pesa kabisa, naomba niwekee hiki kiasi. Ni kwa ajili ya kuzuia, yani ondoa kile kishawishi chochote kile, au kama ile nguvu yoyote ambayo inakupelekea wewe uwe na matumizi mabovu, upoteze pesa katika njia ambazo sio za kawaida, na mwisho wa siku unakuja unajutia kwamba hii pesa nimeipotezaje? Ona sasa ilitakiwa nifanye hiki, nimepoteza hii pesa, ilitakiwa ni... Ogopa vile vishawishi vinavyokufanya upoteze pesa kiholela. Utatunza pesa na utafanya mambo makubwa yale ambayo yatakusogeza mbele kufika katika mafanikio ambayo unayatamani. Hilo ni jambo la kwanza na la msingi ili uweze kufanikiwa. Jambo la pili ni heshimu na kuithamini pesa. Huwezi ukaitunza pesa kama huiheshimu na huithamini. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, na mtu yeyote aliyefanikiwa ana heshima, adabu na kuithamini pesa yake. Na ndio maana unakuta kila mtu ana uchungu katika kile ambacho amekitafuta, katika vitu ambavyo ni vya thamani ambavyo amevihangaikia kwa muda mrefu, kwa njia yoyote amevipata, anakuwa na uchungu. Ile si kwamba anajiona au anajisifu, no, ni tabia ya mafanikio kwamba ni lazima uwe na heshima na adabu katika vitu ambavyo umechuma, katika pesa ambayo umeitafuta, ni lazima uiheshimu na uithamini. Usipoithamini pesa unayoitafuta, huwezi ukatengeneza wala ukapata mafanikio, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kutapanya. Pesa haiji katulia, mali haziji zikatulia. Kuna watu tumeshuhudia anajenga nyumba, baada ya muda fulani anauza nyumba, ananunua gari, ananunua viwanja, anafanya uwekezaji, anawekeza, ananunua mashamba, anafanya kile, mwisho wa siku anauza. Si kwamba wamependa. Katika kipengele cha kwanza Nimesema kwamba zuia vishawishi vya kufanya pesa isipotee kiholela. Ina maana una uwezo mdogo wa kuzuia vishawishi pesa yako kukaa, wa kufanya pesa yako itulie, idumu, ili iweze kufanya kazi katika mambo yaliyo ya msingi. Kwa hiyo jenga tabia ya kuheshimu na kuithamini pesa, itakusaidia na utafanikiwa. Jambo la tatu ili uweze kufanikiwa, na ni saikolojia, ujue kabisa katika akili yako kwamba ni lazima upange malengo, yaani panga malengo alafu tarajia mambo makubwa kutokea katika malengo yako utakayoyapanga. Huwezi ukapata mafanikio ya kitu ambacho hukitarajii katika akili yako. Ndio maana wanasema kwamba kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa. Unachokiongea wewe ndicho unachokifahamu, unachokipata wewe ndicho unachokijua, ndicho ulicho na uwezo nacho. Kwa hiyo mafanikio utakayoyapata ndiyo unayoyafikiria na kuyawazia siku zote. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na kufika viwango vya juu, panga malengo yako ya mafanikio unayotaka kuyafikia, lakini pia tarajia, weka matarajio ya kufika mbali, weka matarajio ya kupata mafanikio makubwa, weka matarajio kwamba utafanikiwa na utafika mbali. Jambo la nne ili uweze kufanikiwa, ambao ni game, ni mchezo wa saikolojia ya mafanikio, ni tambua kwamba una uwezo mkubwa na kuna uwezekano mkubwa wa kupata pesa au mafanikio unayoyataka. Umezuia vishawishi vya kupoteza pesa, umeheshimu na kuitunza pesa, unapanga malengo na unajua kabisa unatarajia mafanikio makubwa kutokea kutokana na malengo ambayo unayapanga. Kitu kingine ambacho watu huwa wajui ni ile imani ya kile ulichokipanga kwamba kitakuwa kitatokea kama ulivyopanga. Lile ni jambo jingine na linahitaji nguvu nyingine na linahitaji uelewa wa akili, sio nguvu, sio mali, sio mtaji, sio elimu, sio maarifa ulionayo. Ile ni saikolojia, jinsi gani unavyofikiria na jinsi gani unavyoamini katika kile unachokipanga, katika kile unachokiongea muda wote kwamba kitakuwa kama vile ulivyopanga. Na ndiyo maana wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa, tamka mafanikio yako, weka imani katika kile ambacho unaona unafanikiwa na utafanikiwa. Tamka, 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 tamka mpaka iwe. Tamka, tamka mpaka iwe, kwa sababu unavyotamka kila siku, kila wakati, kila mara kwamba mimi nitafanikiwa, nitajenga nyumba, nitajenga shule, nitakuwa mwekezaji mkubwa, nitasaidia watu, nitasaidia wenye shida, nitakuwa na uwezo mkubwa wa kufika mbali. Utakuwa unaifanya akili yako iweze kukopi yale mazingira na uonekane kwamba tayari umeshapata, na itakufanya akili yako ijifikirishe, ijihangaishe kwamba mimi nataka kitu fulani, inatakiwa nifanye nini na nini ili kuweza kupata hiki kitu ninachokitaka. Kwa sababu akili iko hivi, akili ya mwanadamu yeyote yule mwenye rangi yoyote ile, unavyofikiria na kutamani kitu, yani unavyotamani kwa kadri na jinsi unavyotamani kitu, ndivyo akili na hisia zako na uwezo wako wa mwili unavyoamka na kujijenga, kujibidiisha, kukufanya utoke katika mazingira ambayo ni ya starehe, ya kujipumzisha, yale ya kusema kwamba siwezi na vitu vingine ambavyo vitakufanya ushindwe. Inakujengea uwezo wa kutafuta maarifa na jinsi gani ya kuweza kupambana kupata na kufika katika kile ambacho unakitamani. Na ndio maana wanasema kwamba mafanikio au kitu chochote ambacho anakipata mtu, mafanikio yote ambayo anayapata ni uwiano sawa na imani yake, jitihada yake na mipango yake ambayo ulikuwa umeipanga. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima ujenge imani kubwa na matarajio kwamba una uwezo mkubwa kufanikiwa na utafanikiwa. Jambo la tano ni tafuta pesa ikutengenezee pesa. Tafuta pesa ikufanyie kazi. Jambo la tano, tafuta pesa ikufanyie kazi. Usishangae, tafuta pesa ikufanyie kazi. Ndiyo maana unakuta mtu umeajiliwa, unafanya kibarua kwa mtu. Ule ni mfumo ambao mtu tayari alishautengeneza, ambao mimi na wewe unapokuwa unakwenda unafanya kazi, tayari unamfanya yule mtu hata asipokuwepo pale, yuko kwingine, yeye anaingiza pesa na anaingiza faida kama kawaida. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu kuna wakati utakuwa na nguvu na kuna wakati itafika hutokuwa na nguvu. Amini kabisa kwamba kama wewe ni kijana leo hii, mimi na wewe, utafika muda utazeeka. Nguvu, misuli yako, akili itashoka, itaendelea kushuka kwa kadri umri wako utakavyokwenda. Sasa ikifika kipindi hicho ni lazima ufikirie kwa sasa, na ndio maana tunasema mafanikio ni game, it's a game and you have to know how to play it. In order to win, you have to know how to play it. Ili ushinde hii game ni lazima ujue jinsi gani ya kufikiria, ni jinsi gani ya kupambana ili uweze kushinda. Na kushinda ni pamoja na kufikiria na ubaadaye wako kwamba utaishi vipi endapo nguvu zitakuishia. Kwa hiyo ni lazima uweze kutunza pesa, uweze kuweka mazingira ambayo utawekeza katika mfumo ambao hata kama nguvu zikiisha bado wewe utaendelea kuingiza pesa. Na ndiyo hiyo ambayo tunasema kwamba tafuta pesa, jenga mazingira, pesa ikufanyie kazi. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna mtu ana kampuni, watu wanakwenda wanafanya kazi, anaweka uongozi mzuri, anaweka watu wa kusimamia ambao hata asipokuwepo kampuni inafanya kazi, shirika linafanya kazi, biashara yake inafanya kazi, uwekezaji wake unasonga mbele, anaendelea kuingiza faida. Ile tunaita ni system, ni system of leverage, leveraging system. Ni mfumo ambao unakuingizia kipato hata kama wewe haupo. Kwa hiyo ni lazima ujenge mfumo ambao utakuingizia kipato hata kama wewe ukiwa haupo, au hata ukiwa mzee, watu watafanya kazi, kampuni itaendelea, biashara itaendelea hata kama wewe hauko pale. Umeshajenga mfumo, umeshajenga uongozi, umeshajenga imani, watu wanakufanyia kazi, faida zako zinaingia. Ni lazima ujenge hiyo system, ni lazima ujenge huo mfumo kama kweli unataka mafanikio na unafikiria, unaona mbali. Ni lazima ujenge huo mfumo ili uweze kupata mafanikio makubwa na kuishi uzee wako ukiwa nguvu zimekwisha katika hali ya amani, bila msongo wa mawazo na bila shida na purukushani zozote zile kipindi hicho, kwa sababu hutojua watoto wako watakuwa wapi, mke wako atakuwa wapi, ndugu zako watakuwa wapi, pengine utakuwa umebaki mwenyewe, au pengine watakuwa na uwezo, au pengine lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni lazima hilo jambo liwe katika akili yako. Ni mchezo katika akili, ni lazima ujue na jinsi gani ya kucheza ili iweze kuwa. Jambo la mwisho na la sita ni unatafuta, umefanikiwa, ni lazima utambue kwamba pesa itakupa tu uhuru wa wewe kufanya kile unachotaka muda wowote, wakati wowote, mahali popote, sehemu yoyote ile. Pesa itakupa uhuru huo. Lakini jambo moja tu, tambua kwamba pesa haitokupa furaha. Hilo ni jambo la msingi sana. Pesa haitokupa furaha kamwe. Pesa haitokupa furaha kamwe, itakupa uhuru, lakini furaha yako wewe inaanza kutoka ndani yako wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa, una mafanikio, huna mafanikio, unatafuta, una level fulani, umefika sehemu kubwa, tayari umeshafanikiwa, amini kwamba pesa sio furaha. Furaha ya kweli inatoka ndani ya moyo wa mtu, na unaitengeneza wewe furaha kwa kuondoa vitu ambavyo haviwezekani, vinakukosesha amani. Mazingira ambayo unaona yanakukosesha amani, toka, ishi katika mazingira ambayo yanakufurahisha, ongea maneno ambayo yanakufurahisha, Fanya na watu ambao wanakuzunguka wakufurahisha, kwa sababu watu wanakuzunguka pia wakikufurahisha, na wewe utaendelea kufurahi na utaendelea kuishi maisha yenye furaha na amani. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepata mafanikio lakini hawajapata furaha. Kwa sababu gani? Waliamini kwamba mafanikio ni pesa, lakini kumbe pesa inampa tu mtu uhuru, lakini inamnyima furaha. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anaingia kwenye pesa, mwingine anaacha mke, mwingine anaacha mume, mwingine mambo mengi, mambo mengi. Ni imani ya mafanikio. Jenga imani iliyothabiti na imara ya mafanikio, uonekane ni mtu mwenye hekima na busara katika jamii, na uweze kuacha alama katika mafanikio ambayo utaweza kuyapata na yale ambayo unatarajia kuyapata kama ndo kwanza umeanza kuyajenga. Hii ndo ilikuwa mada ya leo, na naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kukubadilisha au kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yale ambayo umeona ni ya msingi katika mada ya leo, hakikisha unafanyia kazi ipasavyo ili kuweza kufanya kwa vitendo na kuweza kukuletea mabadiliko. Usijifunze ukakaa. Yale ambayo ni ya kufanya kwa vitendo, fanya kwa vitendo, kwa sababu mafanikio sio nadharia. Tunasema kwamba success it's not a theory. Success it's about practice. Mafanikio sio nadharia, mafanikio ni kufanya kwa vitendo. Chukua hatua, kile ambacho unaona ni cha muhimu kifanyie kazi, utaona mabadiliko katika safari yako ya mafanikio. Na kama bado unaendelea kunitazama na unapenda kuendelea kupata updates na video nyingine na masomo mengine yanayokuja, kama bado hujasubscribe katika channel hii, hapo chini kuna maneno mekundu upande wako wa kulia, bonyeza subscribe, gonga hicho kikengele ili tutakavyopakia ujumbe mpya, mada mpya, uweze kupata taarifa mapema na uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata masomo haya bila kuchelewa na bila kupoteza muda, ili uweze kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ni maarifa. Kadri unavyozidi kuongeza maarifa ndivyo unavyozidi kupata ubora na uimara wa kuendelea kusonga mbele na kuboresha sehemu ambazo unakosea na kuendelea kuwa imara katika kile ambacho umekichagua wewe katika maisha yako kuwa sehemu ya mafanikio yako au kukuletea mafanikio makubwa kwa kadri unavyoamini na unavyoona inawezekana. Lakini pia kama unapenda kupata ushauri wangu moja kwa moja binafsi, nina jukwaa ambalo natoa elimu kila siku, kila wakati. Utaweza kuuliza maswali, chochote kile ambacho unaona unakwama, unataka ushauri. Katika description, maelezo ya hii video hapo chini nitakuwa nimeweka link ya kuingia kwenye hilo jukwaa. Bonyeza, kuna kama kipembe tatu hivi, kibonyeze, kitakupeleka kwenye hayo maelezo. Utabonyeza hiyo linki, utakuja katika jukwaa na utaweza kuuliza, utaweza kujifunza. Kuna mada nyingine zinaendelea, utaweza kujifunza, utaweza kuuliza kwa uhuru. Lakini pia kama bado unatafuta biashara gani ya kuweza kufanya, nimetengeneza kitabu ambacho kimechambua biashara 14 ambazo zinalipa, ambazo unaweza ukawekeza na ukaweza kupata mafanikio ambayo si rahisi ukawekeza na matokeo yake yakawa hasi. Na mimi kuna mojawapo katika hizo, na mimi pia nafanya. Kwa hiyo nakufundisha kile kitu ambacho mimi mwenyewe pia nakifanyia kazi, na tutakutana huko katika darasa. Lakini pia kutakuwa na linki kama hutaki kuingia katika jukwaa, kuna linki ya WhatsApp ya kuongea na mimi moja kwa moja binafsi, jinsi gani ya kuweza kupata hicho kitabu au kwa ushauri mwingine na masomo mengine yanayoendelea. Utaikuta hiyo link na bonyeza mara moja ili uweze kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja, endelea kuwepo na endelea kufuatilia channel ya Mjasiriamali Mbunifu ili kuweza kupata maarifa yaliyothabiti kwa ajili ya kukuwezesha wewe kuweza kusonga mbele katika biashara na nyanja nzima na mbinu mbalimbali za kukuwezesha wewe kufanikiwa. Jambo la msingi na la kukumbuka katika maisha yako wakati wote kama mtafutaji na unayetaka kuwa mjasiriamali mkubwa, kumbuka kwamba inawezekana na amini kwamba unaweza muda wowote. Hakuna kitu chochote kinachoweza kukufanya ukashindwa au kushindwa kupata mafanikio yako Amini unaweza. Tukutane katika mada inayokuja. Asante sana.